TangazaTv, elikioroto tiatua olosho.
Asante sana ndugu yetu mtazamaji wa TangazaTv, na kushukuru unapotutazama. Leo tuko sehemu fulani hapa, lakini utajua tu kama unakuanga mfuatiliaji wetu. Kwa majina yangu ni Musa Laizer Music ndani ya TangazaTv. Ni mwenyekiti wa hiyo channel wa TangazaTv. Nakushukuru sana unapotufuatilia moja kwa moja. Tunaenda kwa interview ya rafiki wetu unayemuona hapa. Tutajua jina lake, utamjua na utakuwa utatufuatilia namna tunapoongea ili ujue mengi zaidi kupitia TangazaTv. Niite TangazaTv, subscribe, like, comment pia kwa ajili ya mambo mengine ya baadaye. Ndugu wangu, jambo eh?
Hatujambo. Kwa
Unaitwa nani?
majina naitwa Martin Mwaniki, nafanyanga kazi ya mutusi. Na hii wisu kile napenda sana ni kuuza mutumba, hiyo inakuwa fine. Lakini Mungu kuna kile ameahidi, kuna kazi yangu.
Asante, angalia kamera, angalia kamera.
Kuna kazi yangu ila Mungu ameahidi iko nyuma, ile atanibariki nayo before muda.
Asante sana. Nafikiri umemjua jina yake. Kama hujamjua, nitampatia tena aseme mara ya pili ili tuende kwa point inayotakiwa. Jina yako tena mara ya pili.
My name is Martin Mwaniki.
Martin Mwaniki.
Yeah.
Ndugu yangu, leo nakuuliza mambo moja mbili tatu ili tuendelee. Kwa hii maisha wewe unaendeleanga na kazi gani kwanza?
Ya mutumba.
Unauza mitumba?
Eh.
Umeajiriwa ama?
Eh.
Kwa hiyo kazi yako ni kuuza mitumba ama kuna kazi ingine unafanya kando na mitumba?
Eh, kuuza sabuni.
Sabuni.
Eh.
Na hiyo kazi inakupeleka aje?
Iko fine.
Asante sana. Kwa hiyo una nini cha kuambia watu wa TangazaTv wanakutazama kutoka sasa ili na wanakujua kabisa, wanataka kujua nini inakusumbua ndani ya maisha ama nini huwa inakuhangaisha, kwa sababu hii maisha sio rahisi.
Sasa ile changamoto kupitilia kazi iko fine, unapata huoni makastoma, naye Mungu saa zingine unapata makastoma, unapata maisha bado inaendelea.
Asante sana. Kwa hiyo bado unaibariki kazi yako kwa sababu inaendelea vizuri, lakini hakuna changamoto yoyote inayokusumbua?
Kulala nje kama lori.
Oh, kwa hiyo wewe unapitia maisha magumu hadi unalala nje.
Eh.
Unalala wapi?
Hapa Salem.
Lakini hauna nyumba.
Eh.
Kwa hiyo inaonekana maisha ni ngumu sana.
Eh, lakini Mungu atafungua. Kulala vibaya si kusema utalala mzuri.
Asante kwa kuwa uko na matumaini ya kesho yako. Nikuulize tena, katika hii maisha haitaki ulazimishe kitu ambacho huwezi kufanya.
Eh.
Inafaa ufanye vile Mungu anakuongoza na sio unasubiri ufanyiwe.
Yeah.
Unataka ufanye ili Mungu aone kwamba unafanya, si ndio?
Yeah.
Acha nikuambie kitu kingine. Wewe ni rafiki wangu.
Yeah.
Nimekuona siku mingi sana. Lakini siku moja ndo nimekuona ukilala nje. Unaambiaje watu ambao hawalali nje, wako na manyumba yao? Unahitaji nini ili nao waweze kukutazama na kuona kwamba umewashauri vizuri sana? Unawaambiaje watu wanaokutazama kutoka sasa ndani ya TangazaTv?
Ningewaambia otherwise, as long as waamini Mungu, kulala vibaya si kusema utalala mzuri, maybe utalala kwa nyumba ya 6 bedroom kujaliwa na Mungu.
Asante sana mtazamaji wangu wa TangazaTv, leo niko live live hapa Nairobi kwa ajili ya kukuletea mambo moja mbili tatu uliyasikia hapa ndani ya Martin Mwaniki. Ndugu yangu Mwaniki,
Yes.
mara nyingi sana watu husarau kazi unayofanya na haikuwa ni upendo kwako kufanya vile unatumikiwa na mataifa sasa hivi, kwa sababu unatumikiwa vibaya sana, si ndio? Lakini kwa hao watu ambao wamejiweza sana na wakikuona hapo ukibonga hata mwenyewe ukiwa unaongea peke yako, wakufanye tu kichwa hivi, unawaambiaje ili waache hiyo maisha hiyo madharau? Unawaambiaje sasa kutoka sasa?
Waache ipu dogo dogo kudharau mtu juu ni binadamu kama wewe.
Hujui wako watakuwaje kesho, maybe Mwenyezi Mungu anajalia watu wake, maybe nitakuwa mzuri kuliko wao.
Ndugu yangu aliyeinuliwa na Mungu anakuambia usiwahi dharau mtu kwa sababu hujui mtoto wako atakuwaje. Ndugu yangu mtazamaji wa TangazaTv, moja kwa moja tuko pamoja na wewe, subscribe hiyo channel usisahau. Kwa hiyo tumeanza leo hii. Kuna jambo lingine unaweza washauri ama imeisha?
Kunayo. Ningewaambia wakaaji wa mji, watazamaji, kwa majina ni Martin Mwaniki nikiripotia na ingine mingi. Mkae mkiamini Mungu yuko mahala hapo, sidharau mwingine kwa kukuwa na mafajifai. Mwenyezi Mungu ndio hujalia binadamu wake. Asanteni.
Asante sana mtazamaji wangu wa ndani wa TangazaTv. Moja kwa moja tunasema ni asante kwa sababu umeanza na sisi ukamaliza na sisi, na nafikiri ufuatilia hii channel bila kusahau kwamba Mwaniki kweli tumepitia maisha magumu sana na unaonekana mtu mwenyewe amekaaje. Kwa hiyo usisahau maisha ya mwenzako. Ona yeye kama jinsi unavyopitia. Sorry kiasi, tunapitia magumu sana. Kwa hiyo usidharau mtu unapomuona hivi, ona ni mtu, ona ni wewe. Yaani maana yake ndugu yetu amelala nje. Siku kadhaa nimemuona analala nje. Nikaleta leo ili mjue kwamba maisha gani haya magumu ambayo tunayapitia kutoka sasa. Na sio mzuri, sio kupenda kwake, ni maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo Mwaniki,
Yeah.
tunakuona wewe na sio mara ya kwanza. Kwa hiyo kutoka sasa unapolala nje unatarajia kupata nyumba yako, yani ya kulala ama ya kukodisha ama yako ya kujenga ili umiliki wewe, ama unaonaje maisha yako ya kesho?
Naomba Mwenyezi Mungu anibariki na hela, hata nikinunua kasamba nitengeneze kaploti kangu nikiwekea teka, sio kutaka kwangu, ni kujaliwa kwa Mungu kunijalia. Asanteni.
Asante sana. Anahitaji, anamuomba Mungu sana apate kesho yake mzuri sana. Na katika hii maisha lazima unakuanga na kitu unachotamani ili Mungu aone kwamba unatamani hii kitu. Uko na kitu unachotamani Mungu akusaidie katika hii maisha sasa kutoka sasa yani.
Sijui kesho yangu, naomba Mwenyezi Mungu ajalie kesho yangu, vile ninapokaa kesho yake nitakaa mzuri kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Asante sana kwa sababu watu wa ndani ya TangazaTv wanaendelea kukupata vizuri sana. Kwa sababu ya haya uliyoyasema kwa kweli yanasikitisha, hayafurahishi. Si ndio eh? Hayafurahishi. Na kwa hii maisha kuna mtu amewahi kukunyoshea kidole kwamba hufanyi vizuri kazi yake?
Wengine wanasema napoteza vitu zao na nikuhesabu vibaya, nawaambia Mwenyezi Mungu yuko ananijalia. Lakini Mungu ajui ameniwekea nini, maybe nitafungua kazi kubwa kubarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo ni kweli kabisa. Asante sana mtazamaji wetu wa ndani ya TangazaTv kwa kutufuatilia, kwa sababu kweli tunapata mambo mazuri ndani hapa ya ndani ya TangazaTv. Kwa kweli ukimwona mtu anatembea sio kupenda kwake, sio kupenda kwake. Umewahi singiziwa kitu fulani na hujachukua,
Kama kuwekelewa ati nimepoteza mtumba, hivyo tu.
lakini hukuambiwa umeiba? Hujaambiwa?
Niliambiwa nimeuza nikakula hela na si ukweli.
Lakini ulichukuliaje? Yani ulinyamaza tu kwa kuwa umeambiwa na hukupenda, ulinyamaza tu ama kuna hatua umeamua?
Niliwaekea Mwenyezi Mungu ndio mwezaye wasaidia yote.
Asante sana. Mtu huyu kwanza kulitaja jina la Mungu sio rahisi, sio rahisi. Kwa hiyo ni kweli tunapitia maisha kama haya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia moja kwa moja ndani ya TangazaTv kwa taarifa kamili zaidi. Kwa zingine zinazokuja hapa nyuma, endelea kutufuatilia, subscribe channel yetu na ulike na comment na ushare pia, ili uendelee kupata taarifa zingine baadaye za nyuma.
Niite TangazaTv, moja kwa moja tunakuja kwako next time. Asante sana.